Nikawa naiangalia jamii, utayari wa jamii katika jambo hili. Hii ni hatari. Ukiona umeona nyumba ya jirani kimetokea jambo hili, amefanyiwa udhalilishaji mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 4, wewe unanyamaza kimya, na pengine unajua unashindwa kwenda kutoa ushahidi kwa sababu unaogopa tu nyumba ya jirani ana uwezo kidogo. Sasa ukisema misaada inakatika, hutaki kutoa ushirikiano juu ya kituo kinachofuata ni nyumbani kwako. Sasa jifikirie, mtoto wako unamlea, unamtunza vizuri wa miaka 4, 5, 6 hadi 10 au na kuendelea. Leo anatokea mtu anamuharibu, nini machungu yake? Yale ndio aliyapata mwenzako ambao hakuwa na uwezo wa kuyasimamia yale, na wewe unakuja kuyapata haya haya. Sasa nini wito wangu watukufu wa Islamu? Mimi nasema tuondoshe. Kwa hiyo niwaombe watukufu wa Islamu wa hapa Maungani, kwenye eneo hili jamii tunayo nafasi kubwa ya kuplay role yetu vizuri, ya kwenda kuhakikisha tunalikomesha hili jambo Zanzibar. Madawa yanaletwa kutoka nchi mbalimbali. Serikali tunapambana kwenye viwanja vya ndege, kwenye bandari, ingawa kisiwa chetu tukiri nchi yenye visiwa maana yake ina bandari bubu zaidi ya 600. Kwa hiyo tunahitaji sana ushirikiano wa wananchi. Huyo anayetoka Italy anapajua Maungani, swala langu linakuja hapo. Mtu anatoka Italy, Mtaliana anakuja hapa, anapajua Maungani. Lazima kuna mtu wa Maungani anashiriki hilo zoezi. Hili ndio tatizo. Sasa tuondosheni muhali watukufu wa Islamu. Vijana wetu wanakwenda kuumia sana.